Bwana, leo tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya Tanzania Bara, Young Africans versus Ihefu. Ni mchezo wa kisasi. Young Africans alipotezwa pale Mbarali Mbeya na kuvuruga zile unbeaten 49. Niko na Yusufu hapa tuangazie mchezo huo. Yusufu, mambo vipi bwana?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Uko fresh eh?
Iko good kabisa.
Bwana, mchezo Young Africans dhidi ya Ihefu. Young Africans naweza kusema kwamba wana kisasi, wanautaka mchezo huu. Ikumbukwe pia Young Africans walivurugiwa zile unbeaten 49, walikuwa wanakwenda kuvunja rekodi ya Arsenal. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Bado inakuwa miongoni mwa zile mechi ngumu kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa maana ukizungumzia mechi ngumu kwenye hizi timu zetu tatu ambazo tunaamini ni bora, kwa maana Simba, Azam pamoja na Young Africans. Kwenye mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prison huwa ni moja kati ya mechi ngumu sana na ni ngumu kutabiri. Azam dhidi ya Coastal Union huwa ni mechi ngumu sana na huwezi ukatabiri. Young Africans na Ihefu. Mechi iliyopita Young Africans waliweza kupoteza kwa goli 2-1. Sidhani kama hii leo wanaingia kwa kutarajia ama kutokwendana na, yani kwa maana washajua wapi ambapo huwa wanakosea. Siamini kama wanakwenda kukosea tena kwenye mechi ya leo, japokuwa yote yanaweza kutokea, lakini kwangu mimi siamini kutokana na huu ubora ambao Young Africans wanao, miongoni mwa timu ambazo ni ngumu kuzichambua kwenye bara la Afrika. Kwangu mimi ni Young Africans pamoja na Mamelodi. Hizo ni mechi ama ni timu ambazo ni ngumu sana kuzichambua kutokana, kwa sababu siku zote mchambuzi anaenjoy kuchambua madhaifu ya timu pinzani. Na kama unaona timu yako inazungumziwa kila wakati, ujue hiyo timu yako ni dhaifu. Hakuna mchambuzi ambaye anaenjoy kuchambua ubora. Young Africans ni bora. Kwa Afrika, Mamelodi pamoja na Young Africans ndio timu pekee ambazo muulize mchambuzi yoyote ni ngumu kuzichambua kwa sababu zinajaribu kuficha madhaifu yake kwa asilimia kubwa kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90. Ni moja kati ya timu ambazo klasi ya wachezaji wake ule ubora ambao wako nao una mwendelezo wa siku baada ya siku. Ubora ambao wako nao Young Africans kulinganisha na kocha Miguel Gamondi, namna ambavyo amekuwa akizi approach hizi mechi, utegemee kwenda kupoteza leo, lakini ni mechi ambayo huwa ni ngumu na lolote linaweza kutokea. Lakini kutokana na namna ambavyo Young Africans wanautaka ubingwa, siamini kama leo watapoteza kwa sababu pia wanacheza nyumbani, uwanja wa Azam Complex, na umeonekana ni uwanja ambao Young Africans wana kwa asilimia kubwa ndio uwanja ambao wanapata matokeo mazuri sawa wakiwa Dar es Salaam. Tukumbuke mechi kadhaa ambazo wamecheza hapa Young Africans, hakuna mechi ambayo wamepoteza. Kuna wachezaji tofauti tofauti ambao wanaweza kuiamua mechi. Mudathir Yahya hajulikani kwa ni forward ama ni kiungo, lakini namna ambavyo anacheza uone, namna ambavyo anacheza uone kama anaweza kukufunga, lakini lile kosa ambalo moja ambalo unaweza ukalifanya anaweza kulitumia na kubadilisha matokeo. Amekuwa na mwendelezo wa kufanya hivyo akizungukwa na kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua. Ni wachezaji ambao klasi yao kwa kiujumla uione kama ukilinganisha pamoja na Ihefu utapata hicho kitu kwa Ihefu. Lakini zaidi huwa kwenye napenda kusema kwenye kila maamuzi huwa kuna faida na hasara yake. Mara kadhaa Young Africans, engine ya Young Africans ni Khalid Aucho. Ihefu kama wanataka kwenda kumfunga Young Africans, kwanza wasimpe utulivu Khalid Aucho, lakini watengeneze mtego, kwa maana wasiwape pia muda mrefu mabeki wa Young Africans wa pembeni yao pamoja na Lomalisa kuweza kupanda, kwa sababu ndio wachezaji ambao wanaitengeneza hatari kabla ya kutokea. Ni wachezaji ambao wana muunganiko mzuri, kwa maana wanaiunganisha safu ya ushambuliaji Young Africans kuanzia kwenye dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Mtu kama Yao Kouassi ni mchezaji ambaye cross zake zina madhara sana kwa timu pinzani. Lakini pia nilishai kusema kama unacheza na timu kubwa na unaamini imekuzidi kila kitu, ipo sehemu moja tu ya kuweza kumtega na kuhakikisha unaibuka na matokeo. Kwanza lazima umuaminishe kuwa kweli wewe ni mdogo kwake. Mwache muda mrefu akae na mpira, lakini tengeneza kitu ambacho baada ya wewe kuwa na mpira kinaweza kukufaidisha. Kwa maana mwache achezee mpira, lakini namna gani ambavyo timu yako unaitengeneza kwenye shape ya kiushambuliaji pamoja na kiulinzi, kwa maana wakati ambao unashambuliwa unatakiwa kuwa kwenye shape gani na namna gani ambavyo ukiwa unashambuliwa unaweza kutengeneza shape yako kwa haraka kwenda kujibu kwa maana mipira ya counter attack, kwenda kujibu shambulizi kwa timu pinzani. Hicho ndo kitu ambacho unatakiwa kukizingatia. Moja kati ya kitu ambacho hata Simba na Young Africans nimesema wanatakiwa kwenda kukitumia kwenye michuano za kimataifa, kwenda kukutana na Mamelodi, moja kati ya timu ambayo klasi yake kwa bara la Afrika nadhani ni timu chache ambazo unaweza kuzifananisha nayo. Tumeona National Ahly wamekaa kwenye michuano ya African Football League. Namna ambavyo Mamelodi wanacheza, uone madhaifu asilimia kubwa namna ambavyo wanacheza, lakini ni wachezaji ambao wanaenjoy kuchezea mpira haswa wote wachezaji 11, hakuna mchezaji ambaye anaukataa mpira, lakini wana wachezaji ama forward ambao wanaweza kulitumia kosa moja tu kuweza kukuadhibu, wanajua kujiposition. Mtu kama Peter Shalulile tuliweza kumuona kwenye mechi ya finali ya Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi kwenye kombe la African Football League, nafasi moja ambayo alipata akaweza kuiandikia timu yake ushindi. Kwa hiyo ni unapocheza na timu kubwa lazima ujue wakati gani ambao unatakiwa kuzuia, lakini wakati gani unatakiwa kwenda kushambulia. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa, lakini shape yako ya kiulinzi unaiweka kwa namna gani pale unaposhambuliwa, lakini una asilimia ngapi za kuweza kuiunganisha safu yako ya ushambuliaji kwenda kujibu pigo kwa timu pinzani. Hicho ndio kitu Young Africans ambacho wanaweza kukupa kwenye dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho, kwa maana wanajua wakati gani wa kushambulia, wakati gani wa possess. Kama unakwenda kumnyima uhuru Khalid Aucho, tunaweza kuona kwenye mechi ya National Ahly kwenye hatua ya makundi, kuna namna ambavyo Khalid Aucho kwenye ile mechi viungo wa National Ahly waliweza kumsumbua kabla hata ya kutoka. Kuna namna ambavyo walikuwa wanampa kashikashi na kujikuta anakosea mara kadhaa. Ndivyo ambavyo unatakiwa kucheza na Young Africans. Kwanza unatakiwa kumheshimu, hutakiwi kupishana naye mara kwa mara, kwa sababu yeye ana asilimia kubwa ya kuweza kukuadhibu kama utapishana naye. Lakini pia kwenye sayansi ya mpira tunasema timu ambayo inashambulia kwa muda mwingi ipo kwenye hatari ya kufungwa goli kwa muda ambao hutarajii. Tuliweza kuona kwenye mechi ya Tanzania Prison na Simba. Muda mwingi ukitazama ile mechi, Simba aliweza kupossess, hasa waliweza kucheza eneo kubwa la timu pinzani wakichezea mpira kwenye ile eneo, lakini baadaye wao ndo walifungwa kwenye ile mechi. Kwa hiyo kama IF wanatarajia kushinda kwenye mechi dhidi ya Young Africans, lazima wajue wanakwenda kukutana na timu ya aina gani na namna gani ya kukabiliana nayo ili waweze kupata kile ambacho wanakitaka.
Young Africans mchezo uliopita dhidi ya Namungo walishinda goli 3-1. Tunaweza kusema kwamba Young Africans kuelekea katika mbio za ubingwa ni kwamba wakabidhiwe kombe lake au bado?
Ni mapema kusema hivyo, lakini sioni kama kuna timu inakwenda kumfanya Young Africans asichukue kombe kwa msimu huu tena.
Kwa maana ya kwamba hakuna kwa mzuia.
Hakuna.
Na bwana, nikushukuru sana.